Mchongo wa Big Joe umeanza kwa sababu zaidi ya kufungua milango mingi sana ya vijana wengine wengi, wengine ambao hawana uwezo, wengine ambao wana uwezo, lakini kwa kiasi kikubwa ni kuhakikisha kwamba unatanua wigo wa vijana wengi kuweza kuajiri vijana wengi wengine tena. Kwa hiyo niwashukuru sana UNDP kwa sababu wametambua hilo. Mimi mwenyewe kama Big Joe, swala la kilimo ni kitu ambacho nimekitilia kipaumbele sana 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 kwenye swala la kilimo. Unajua enzi za zamani ukiitwa mkulima unapigana ngumi, unaona, lakini nataka nibadilishe ile dhana ya kusema kwamba kilimo ni kitu ambacho kinaweza kikafungua maisha ya vijana wengi. Nimekuwa impressed sana na vijana wengi tu ambao kiukweli wameingia kwenye kilimo, lakini labda bahati mbaya wanakuwa hawana support, either technical know-how, na unajua kilimo kinahitaji kidogo utaalamu. Lakini tushukuru serikali vile vile kwa kuweza kuwa na vyuo kama vyuo vya Sokoine, vyuo ambavyo vinafundisha vijana wengi kwenye mambo ya kilimo. Kama mnakumbuka zamani ilikuwa nasema kilimo ni uti wa mgongo. Kiukweli naanza kuamini ile methali, ingawa watu wengine wanasema methali nyingine zimepitwa na wakati, alikuwa juu msubiri chini, ampandie juu huko huko. Kwa hiyo kilimo ni kitu ambacho kiukweli kwa sisi, na bahati nzuri viongozi wetu wote waling'ang'ania kwamba ardhi isitoke kiholela holela tu. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa sana ya ardhi kwa sisi wa Tanzania, kwa mtu ambaye ataingia kwenye kilimo aweze kusaidiwa na kuendelea. Na uhakika sasa hivi baada ya kuwa na mazungumzo marefu sana na Wizara za Kilimo, inaonekana kwamba kuna mkakati mkubwa sana, especially kwenye Build Better Tomorrow, ambayo ni dhana ambayo imetoka juzi, kama mnaona ilizinduliwa na Waziri Mkuu kwamba building better tomorrow, si ndio? Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kwa kuzingatia hilo, na sisi tukiwa vijana ambao tunaweza kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuelimisha umma na kujaribu kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba tunaweza kuwafikia Watanzania wengi sana wakaingia kwenye kilimo.
The work that UNDP has been doing with the Tanzania Horticulture Association, with the SUGECO, which is the new Kizimba model of block farming for youth, as well as the Ministry of Agriculture, especially at the policy level, to ensure that the policy and institutional capacity is present to support agriculture. We have achieved a lot, including enabling over 4,000 youth and women to have access to markets in the Gulf and in Europe, and also within Tanzania itself. We have seen, and the youth have proven, that agriculture is cool. It is no longer, an activity of the poor. If it goes beyond, just subsistence farming to commercial farming, if it's commercialized, and also if issues of logistics and value addition are addressed. We would like to see, as many young people as possible moving into agriculture. We would also like to see as many young people, young men and women, also coming up with innovative solutions to the challenges that we are facing, both at the local level, but also nationally, enabling communities to cope with the impacts of climate change, finding innovative solutions to increase access to public services, and to look at also the role of the media in enhancing the availability and of information and services to the community as a whole. I see this partnership also as an opportunity to scale up our work, because a lot of knowledge is gained through seeing what others have done, seeing the good practice of others, learning from what they have done, learning from their mistakes. A lot of knowledge is also gained through interactive media. So I am looking forward very much to this partnership, to see how we showcase what is working, how we expand what is working, and how we rectify what has not been working very well In the programs that we are working on. So I look forward very much to partnering with CloudsMedia. We are partnering with a sound partner, and pamoja tunaweza.